Na kutujali mno. Jina lako lihimidiwe kwa kuwa unatupenda na umetufanyia ya ajabu. Nena kwetu katika lugha itakayokuwa nyepesi sisi kuielewa na zaidi kwa ajili ya manufaa yetu. Hili ndilo ombi letu kwa imani katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Praise God. Afya ni kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa program watu ndio utamsaidia kufanya hiyo kazi. You can draft a program with 4 lessons. Maybe let's have 5 kwa sababu ya kuna devotion na kuna jioni. So tu kuna devotion, kuna 4 lessons za mchana na baadaye kuna ya jioni. Si lazima zikuwe 4, si lazima zikuwe ni, tutaona na itakuwa ni 1 hour 30 minutes. Maanake it will be more of a conversation than more of an interaction than kufunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
The first interaction ya lesson ya leo, tukianzia na ndugu Brian Kirema. Kila mtu akuwe na kitabu na kalamu. Kila mtu ako na kitabu na kalamu. Kila mtu anayo. Kila mtu anayo.
Ndio.
Eh? So kila mtu anakuja anasimama hapa. Nataka watu ambao watakao nisaidia. Nataka volunteers wawili. Volunteers wawili. Yes, the first volunteer ni Daniel. Sasa wewe umeinua mkono hawa nao wakasimama. Sasa kujeni mkiwa wawili. Sikuwa nasema tukianzia na huko volunteer, lakini sasa kujeni tu. Kujeni. Topic ya leo ni a fit body. A fit? A fit?
Body.
A fit?
Body.
Wakiwa wamesimama hivyo, mtu achukue simu aitike, sijui inaweza kuwa ni muhimu. Lakini ukisikia anaongea mambo mengine ya magonjwa na nini, mwambie ngoja. Lakini kama ni mtu anaulizia mahali, unajua kuna vijana wanaulizia mahali pa sema. Pole, nitasimama sana leo. Ukisikia fit body, what does that mean? Ha? Inamaanisha petite, si ndio? Tukisema fit body, what are we talking about? Aya, tutakuja kuelewa. Sasa tukianzia na rafiki yangu James, unakuja hapa unapima kilo zako. Na nimesema kila mtu akuwe na kitabu ama angalau mahali pa kuandika, hata msomaji, weka mic kando. Tutakuja kusoma baadaye. So unakuja unapima kilo zako, unapima urefu wako. So unafaa kushika vitu vingapi for today? Unafaa kushika kilo zako na urefu wako in centimeters. Sawa, tunaanza na James. Unakuja unapima, unashika, tunaenda. Hatujaleta ubao, tutapanga. Sasa urefu, hizi Crocs zinakuongezea sentimita ngapi basi? Umeangalia kilo kwanza. Sawa, pima tu tena. Confirm tu tena. Bwana iko. Sawa. Twende na hiyo. Twende na hiyo. Unajua unaangalia wapi? The highest point of his head. Na ndio maana tunataka mtu mrefu. Asante, next. Next. Umeshika hizo vitu?
Zote mbili. Tafadhali unakuwa unashika.
Kioo gani? Wewe.
Next, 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 next. Umeshika hizo? Hii ni kilo mzima hii. Umeshika sana? Sawa, asante. The next, next, usingoje, usingoje, kuja haraka haraka tuokoe muda. Najua niko na 1 hour 30 minutes.
Ai.
Hapo unashika? Unajua mimi siamini akili nyingi naona hapa zinasema zinashika. Lakini sawa. Next, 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 next. Mbio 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 mbio. Umeshika hiyo? Asante, tuharakishe. Tuna nafasi tu kama tunapata kupanga line. Aha. So sijui kama hiyo exercise tunamaliza saa hizi, lakini wacha tumalize na hilo. Kuna watu wanataka tumalize before wafikiwe. Ni muhimu. Umeshika Daniel, eh?
Ndio.
Kuna vitu muhimu hapa nataka tuangalie. Tuharakishe hilo kwanza. Simama straight. Sawa, haraka haraka. Keti. Nafaa kuwa kwa line. Usivunje. Sasa hii tutajua kichwa yako inaishia wapi? Inaishia wapi kichwa yako? Umechukua kitu? Umeangalia? Kuja. Ziko ngapi? Are you sure? Yes, yeah. Rudia. Sawa, sawa, asante. Daktari, huku tuko na madaktari wengi. Tuharakishe, tuharakishe. Hiyo hizo ameshika pia. Sawa, sawa. Hey. Yes, yes, yes. Aha. Gideon, Gideon, Gideon. Ama mwenye anafaa kutangulia ni yes, kuja rafiki yangu sawa. Tuharakishe, tuharakishe.
Urefu umemwambia? Hii jaketi yako si inaweza kuwa na kilo 2? Sawa sawa sawa. Hello. Mcho. Kila mtu ashike zake, kila mtu ashike zake. Asante. Nyinyi mnaweza mkajipima alafu ndio mrudi. So mmoja apime mwingine alafu mrudi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Leviticus chapter 16 verse number 21, msomaji naomba unisomee hilo andiko kwa Kiswahili na pia kwa Kiingereza, alafu kuna jambo nataka kusema.
Leviticus
Leviticus chapter 16 verse number 21
inasema,
inasema,
na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli na makosa yao na dhambi zao zote, naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi, kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari.
Aha. Aha. Sawa. Aha. Biblia inamalizia kwamba kisha ataiweka iende mikononi mwa mtu aliye tayari. Mtu aliye
Tayari.
Kiingereza inasemaje? The last phrase.
Inasema,
Aha.
and shall send him away by the hand of a fit man into the wilderness.
And by the hands of a fit man, a fit man into the,
Fit man into the wilderness.
a fit man
Wilderness.
into the wilderness. Nataka nieleze kidogo the context of this verse, alafu tuende a fit body. Ukilala uzuri sasa nakujua kwa jina, na kuita kwa jina lako la pili na la tatu, wengine na ambao nawajua. Na kwa sababu vijana sitawaogopa, utakuwa unafanya zoezi kidogo. Nitakuonyesha mazoezi tutakayofanya. So usilale, usilale tafadhali. In the sanctuary,
Sanctuary.
in the
Sanctuary.
hatuna hiyo picha hapa, lakini tutaonyesha baadaye. In the sanctuary, baada during the day of atonement, during the day of,
Atonement. Atonement.
ilikuwa kwamba kuhani baada ya kwamba amemaliza kazi, wakati ambapo mtu angekuwa ametubu dhambi, wakati mtu angekuwa amefanya nini,
Ametubu dhambi
hizo dhambi zilikuwa zinahamishwa
kwa kuhani,
kutoka kwa kuhani na kutoka kwa mtu ambaye amefanya dhambi. Kwa kawaida ilikuwa unatubu hizo dhambi kwa kuweka kwa hiyo kondoo ama kwa mbuzi kabla ya kumchinja kwa imani. Lakini during the day of atonement, dhambi hizo zote ambazo zimekuwa confessed a whole year zilikuwa zinakonfesiwa kwa nani?
Kwa mbuzi wa Azazeli.
Kwa mbuzi wa Azazeli. Zikikuwa confessed, Hiyo mbuzi ilikuwa inafaa inaenda inatupwa kwa jangwa ili ikufie huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
But there's an interesting phrase, not just anyone. Not just anyone angetumika kwenda kutupa huyo mbuzi. Not just anyone. The Bible is so specific that a fit man was to take, inaitwa the scapegoat. So wakati ambapo nasema a fit man ama a fit body, sizungumzii petite. Tuko pamoja? Sizungumzii 1GB. Sizungumzii zinaitwa aje ni six packs. Sizungumzii mwanaume ambaye ako na six packs. Naelewa kenye nasema? Nikitaja jina fit man, people will interpret it in different ways. Kuna mtu ambaye pia unajua tuko kwa vijana. Umesikia watu wakitaja shape na figure? Kwa figure ama gani? We are not talking about that. Tunazungumzia about a fit man, eh? Kiswahili imesema mtu aliye tayari, mtu aliye
tayari.
So let me define what's a fit man kabla tuendelee. A fit man, number one, physically must be fit by just that definition. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Even sometimes tutakuja kuonyesha how you test if you are really fit. Kuna vitu ambavyo nikiwaambia tufanye hapa, watu wengine hawawezi. Lakini uzuri ni kwamba tuko na session ya mazoezi asubuhi, kila asubuhi, na Mungu awabariki. And then secondly, ni kwamba your body is responding. Sikiza hapa. Nikisema mtu aliye tayari. Oh, niliambiwa anatembea tembea sana. When I talk of mtu aliye tayari, unamaanisha aje? Okay, someone may interpret as someone who is ready, si ndio? Acha niwaeleze na itasaidia watu. Kuna habits ambazo tunakuwa nazo na wengine wetu, 30% of who we are, it is determined by how our parents lived. I want to be specific. Dr. Fred akikuja atawaeleza zaidi. Msichana ambaye uko leo, I'm speaking about ladies now. If I want to know you more, mama wa mama yako, you may not understand this. Mama wa mama yako ndiye alidetermine wewe utazaliwa ukiwa aje. Dr. Fred will come and explain this. Kuna some factors ambazo only ladies can determine, not even a gent. Hii itasaidia kwa watu wakati wa courtship. Kuna some genes, they are fully and totally determined by ladies. Tutakuja kuziangalia baadaye. Which means if you make a blunder, uko una hii knowledge, and unfortunately, ikuwe neema ya Mungu haikuwa ndani yako, uliangalia tu na macho. Hebu niwaambie kitu. Babangu siku fulani tukiongea na yeye, sijui ilikuwa aje, babangu anakuanga mkali na mtu serious. Lakini this day tumekuwa na some really good time. Mpaka nakosa, mzae kumbe unakuanga funny hivi, sijui tulikuwa aje, lakini sasa tumeketi hapo, hata amepandisha miguu hivi. Sasa ananiambia, "Kijana wangu, my son, let me tell you." Sasa akalikuwa ananiambia, sijui ilihappen aje, but I think kuna vitu tulikuwa tukiongea. Akaniambia while I was in university so many years ago, alikuwa anasomea University of Nairobi that time. Akaniambia kuna lecturer fulani. Tafadhali, tafadhali, Bwana Yesu asifiwe. Msinichukue vibaya. Nikitaja, nikisema tribe ya Wameru ni watu wa asili, usinichukue vibaya. It's just a stereotype, but sometimes there's some truth in it. Lakini sasa unajua naogopa hapa kwa sababu kuna biodiversity, kuna mtu atanichukua vibaya. And I really want to repent and apologize before I say this. Ama niachane na hiyo story.
Ushasema.
Kuna tribe fulani inakuanga na watu wamesoma sana. Haikosi watu wanaijua. It's a tribe full of lawyers and professors. Mnaijua? You don't mind. A certain professor from that tribe. A really great professor. Wale ambao unasikia Ni directors, eh? Maybe CBC, lakini ni yao top. Those the elites. Kuna wale professor ambao they are no nonsense. So that kind of professor alifanya hivi. Uzuri hiyo tribe ingine labda iko hapa, lakini kwa sababu tufuatilia kwa mtandao wasituchukue kwa ubaya. So this gent, he was really sharp. Hapa classmate, eh? Yeye tunafungua shule, anakaa 3 weeks nyumbani kwa shughuli zake za biashara nini, anakuja shule kwa sababu amesikia kuna CAT next week ama kesho, so atakuja hiyo siku afanye CAT, na ndio afanye CAT atakuja aitishe notes, ascan usiku mzima, anascan tu anapitia, afanye awapite nyote. Then hiyo time yote sasa hizi vitu za mapati manini, jamaa anakuanga huko hata hapatikanani shule. Event yenye shule inalipa because in campus when you are active in this new unalipwa. Ikikaribia sasa zile lectures zile muhimu sana, anaingia na simu, anapenda, sitasema nini anapenda, simu iko hapo ndio ana nini, lecturer anamaliza kufunza anasema, "Let's finish this, eh? I want someone to complete this." So anaachia swali ya challenging, eh? Yeye anaweka simu hapo kando, anaangalia, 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 anamaliza, anarudi kwa simu. Wangapi wamemaliza? Hata angalii, wangapi wamemaliza? Na yeye ako kwa simu. Nani anakuja anaangalia. Sasa lecturer anakuwa na kiburi, hataki kusema umepata jibu. Ukwambia rudia. Yeye hata rudia but anapita. So there are some people are gifted. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni msabato, lakini nijaribu kumwambia ashike. Huyu mtu bwana, akiwa na hiyo akili anafaa kushika maquotation mingi. Anyway, sawa. But the point is, there are some people who are really talented. They have great brain power. Umenielewa? Umenielewa?
Ndio.
Tutakuja baadaye kuangalia the brain. How can we develop it? So it happens that this professor who is so sharp, eh? Ubaya sura yake hakuwa yeye anafurahia sura yake. And by the way, love your how you look. If you are tall, love your height. If you are short, love your yes, and appreciate and thank God for the same. Kuna factors hatuwezi tuka alter ama tuka change about ourselves. I want to repeat. Appreciate the way God created you. It is for a purpose and for a reason. Nitakuja kueleza huko baadaye. So yeye hakuwa ana appreciate the way he looked. Kuna mtu ambaye hata akismile huwezi ukajua kama ana smile ama analia. Have you ever found such person? Ana smile even looks worse. Kuna those people. Okay, that's not an issue. But now because he never appreciated himself the way he wants, akatamani sana afanye some justice kwa watoto wake. Afanye nini?
Some justice for justice for
Afanye nini? Justice. So the way he decided to choose justice, eh? He decided to look for a very, very, the most beautiful lady he could get. Unajua alikuwa na options ngapi? In these campuses, they are around, like University of Nairobi, KU, unapata iko na hata 70,000 students. 40,000 and above. Staff hatutaki kutaja. Then nini watu ambao wana guess so many. Na yenyewe akapata. But now he forgot a very key and important factor. Hakuangalia kuhusu who can guess? Who can guess? Yes.
Angalia shosho ya huyo dem anakufanana.
Okay, sawa. Hiyo ni factor. Hiyo hakufanya ni kweli. But then this is a story my dad is telling me, which is a very real story. Hakuangalia mental capacity ya huyu mtu. Kumbe alikuwa so much colored outside, lakini inwardly kulikuwa na shida. Of course tutaangalia, sio vibaya, we all gifted differently. Lakini some people wanajua wenyewe. Na Mungu akawabariki na watoto, aliwabariki na watoto 3. By the time nilikuwa najua alikuwa na mtoto mdogo wa mwisho. The sad thing is, watoto walifanana baba yake 100%.
Physically. Physically. To make the matter worse, mentally, academically, walifanana mama yao 99.9%. It was a total disaster. Anyway. So try to imagine you are trying to do some justice for your kids, but you did the worst harm. Anyway, this is the story. A fit man is someone who responds. Sitaki kutumia jina perfectly, someone who responds to environment in the very best interaction as possible. I want to explain. These are real story. Do you know diabetic disease is one of the very serious diseases? It's also a monster. Kuna mzee wameketi mahali, they went for, walikuwa tu wanaota jua nini kuni nini, walikuwa wanaota joto mahali fulani. They are seated somewhere, wanasikia nyama inachomeka, wanauliza nani anachoma nyama? And guess what? After wametafuta wapati nyama, ni mguu ilikuwa inachomeka kwa chupa. Diabetes inaleta insensitivity. Kuna hata jamaa ameniambia yeye alikuwa anachemsha maji. Kuna maji unachemsha na some stuff, especially this electric nini. Inachemka lakini badala iboil inakuwa iko hot, inasema tu zzzz. Nani ashaona maji imechemka kabisa mpaka sasa haiboil tena? Ni zzzz. Kuna mtu ameona maji imechemka kabisa alafu imetulia. So yeye anaingisha kwani ichomeki? Kwani iwarm? Na alikuwa anaona aende akaona. Kwani iwarm? But then chenye kilimshangaza ni aliona nyama zimeanza kung'oka, kucha kwanza imeanza kunini. So that's not a fit man because he can't respond to what? He can't respond to what? He can't respond and he can't interact with the environment. So a fit man is a man who responds and interacts with the environment, apart from physically being okay. Jerema, kuna vitu tulitumana na naona ni kama zimeletwa. So you can go. Ama tutasort baadaye. Enda usikie. Ai. Lakini kuna Jerema, I think kitu ndio imebaki. Muulize calculations na the amount received. Sasa tufungue katika Biblia zetu, nieleze kitu. There is one single thing, not really a single thing, but there's one major thing that can make you to be fit, a fit man. Ukisoma, okay, before niende hapo, tuende Job chapter 12 verse number 7. Let's begin there. Job chapter 12 verse number 7.
Inasema, lakini sasa waulize hawa wanyama,
Inasema, lakini sasa waulize hawa wanyama, nao watakufundisha,
nao watakufundisha, na nyuni wa angani, nao watakuambia.
na nyuni wa angani nao watakuambia. I want to give something. Eh? Do you know, it has come to my understanding. Na inataka ingie kwa akili zetu, please, hii ingie kwa akili zetu. It has come to my understanding, kiumbe chochote,
Chochote chochote.
kiumbe chochote kiko na survival mechanism. Ni ukweli ama ni uongo?
Kweli.
Ni ukweli ama ni uongo? In fact, beginning from the very plants.
Kweli.
Tuanzie na vitu ambavyo tunaona. The snail,
Snail.
the snail inabeba shell yake na inatembea vizuri, lakini ikisense kuna danger, hata ukiiguza inajikwaa.
Snail.
Inajikoil, inajiingisha kwa shell to reduce the chances ya kupatana na predator na pia kujihouse isinyeshewe ama isiumie. Umeelewa chenye nimesema? Kuna ile kitu ambayo tunaita karamu huku, inaitwaje? Eh? Ati squirrel. Pop pop. Sio sasa hiyo. Kuna kamnyama kengine kanakuwa kandoo lakini muongo yote ni mishipa. Ati mishipa ni miba. Mishale.
Porcupine.
Eh? Nungu nungu. Asante, barikiwa sana. Nungu nungu. That is survival to avoid being eliminated. But now, apart from that, nataka tuende to the higher kingdom. Do you know, by intention, usilale, usilale, usilale. By intention and by purpose, simba akikula leo, akiwinda leo, auwe mnyama akule. Who can guess me the next time ataenda kuwinda tena? Who can tell me? Najua tuko na learned people hapa. Na kama mjui nitawachikia assignment. Simba leo akiwinda, auwe windo, amepata antelope akaua. When is the next meal? After 3 days? Tomorrow? Uh-huh. I want you to go and do your own research. Simba huwa hawindi kila siku na wakuli kila siku. Akikula leo, it will take a lot of time before aende akawinde tena. Number 2, huyo simba anapoenda kuwinda aingii randomly. Number 1, ananyemelea, ana absorb beast wote, antelopes zote, huwa ana attack the weakest. He could be strong even to attack the strongest, but in all cases he chooses the weakest. Cheetah, leopard wanafizia mbali, wanaangalia kundi lote, wanaangalia ni gani imepigwa, ni gani inaenda ikiwa hivi. They are so careful so as to attack yenye itampea shida. Najua vitu nasema itaeleweka, lakini mtakuja kuelewa tukifika kwa mwisho. The reason is he wants to have the most advantage, the biggest, nitaitaje? Anataka kupata the biggest share with the least amount of energy. Na ndio maana watu ambao ni wavivu, watu ambao ni wavivu, but then when they are so sharp, they will always have ideas to do things in an easy way.
Karibu.
I'm not saying that you should be lazy, but I've found very lazy people, but they are really creative. Wakati umepata shida, endeni muulize, atawaambia kitu hata mtashangaa. Atawaambia a very crazy idea, hata anaweza akakwambia enda ujikasirishe as a solution to your problems. Enda ufanye nini?
Jikasirishe.
They may give some very crazy things, but they really achieve their goals. Sisemi tukuwe manipulative, because there's also manipulative psychology. But my point is that we need as youth to know how to conserve as much energy as possible, yet doing the greatest we can achieve. And that's a fit man. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So let me explain something, alafu itatusaidia. In the book of Timothy, nimesema kitabu gani?
Timothy.
In the book of Timothy, in the book of Timothy, First Timothy, chapter number 4. Na before some, shikilia hapa nieleze watu. I'm very, very happy. Na Mungu awabariki sana. The youths tuko nao hapa, by today's, I can really say I would love. Jana jioni nilikuwa nasema mimi sitawahi sema eti naongoza semina tena. Hata nikiwahi sikia, I was really, nilikuwa so much disturbed by vile vitu zilikuwa zinaenda, but by leo asubuhi vile vitu zilienda nilifeel, I really felt like Nilisikia vizuri kwa sababu everyone amejikaza, hawa wanang'ang'ana huku, hawa wanashikilia pale, hawa like I really felt, nilisikia niko alive because of the cooperation. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
I hope it will be so kuendelea. So then one thing also I'm very happy is we could be 90, 89, 19, 91% fit. One indication of someone who is unfit, their body shape and their body weight. I want to repeat. Someone who is lazy to take care of his health. Mtu ambaye ako na uvivu wa kutunza afya yake is unfit. Najua nakaa kama naongea mapoint. Of course watufunzi afya hivi, kuna mahali naenda. Sitataja. Unajua sasa najishika kwa sababu vitu ni mingi na sitaki nitaje kitu ikae kama ina associate na wewe. But nimepatana na vijana ambao tukisema tunapanda stairs, eh? By the time anafika third floor na mnaenda fourth floor, anahema, anahema, uje, anahema hata anajisikia na green. Karibu aseme kuna glucose, kuna maji. Mtu anahema seriously na amefika tu third floor. Anahema mpaka unamhurumia, unamwambia nikusaidie kupanda. And it's a youth. We shall come to look at that. But one of the very key ni hiyo just tu kuwa physically fit. Hiyo tu kuonekana, it's one of indicator. Now one of the best thing we can do to reverse our systems, it's doing exercise. Sijui mbona nasikia mic ni kama inanisumbua hapa, kwa sababu kuna vitu nataka kuzungumzia. There's a principle ambayo inasema energy cannot be done what? Cannot be Or what's the matters law of conservation?
Destroy.
Nani ambaye atatuambia? Iko na energy cannot be destroyed. That's the first part. The other part
It can only be changed from one form to another, for example. Transform, yani mfano electrical to mechanical iko.
Inasema hivi, energy can either be created or destroyed. It can only be transformed from one form to another. I want to explain this even as I go to exercise. And that's a true principle. Na hii ndio nataka tushike. Alafu nizungumzie exercise. Understanding that energy cannot, there's something in nitawapea tu. Kuna rafiki yangu alinitumia kitu kinaitwa chemerism and microchemerism. Nataka mchunguzi. Nitapea vitu mingi tu, tutakuja kuziangalia. But before tuende hapo, leo tunazungumzia fit man, eh? Na tumesema ana interact vizuri na environment, si ndio?
Yes.
Soma hilo andiko ndio nieleze kitu.
First Timothy chapter 4 verse
Chapter 4 verse number 8 inasema,
inasema, kwa maana kujizoeza kupata nguvu za kimwili kwa faa kidogo,
Kwa maana kujizoeza, hiyo inatumia jina kujizoeza. Ehe, rudia, kwa maana kujizoeza
kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo,
kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo,
lakini utauwa hufaa kwa mambo yote,
lakini utauwa hufaa kwa mambo yote. Kwa Kiingereza inasemaje?
But godliness is profitable unto all things.
The first part inasema for bodily exercise
For bodily exercise profiteth little,
profited little being compared to what?
But godliness
But godliness
is profitable unto all things.
Is profitable unto all things. The first thing is, the reason imetumika little is comparing bodily exercise with godliness.
Godliness.
But definitely bodily exercise profited. Utavunjika shingo. Toka tu pale, nawa, piga zoezi, piga raundi moja, kunywa maji, ukuje.
Now let me explain. Eh? Since energy cannot be created or destroyed, it can be transformed. It can be done what?
Transformed.
It can be done what?
Transformed.
It's something very important to understand we have limited resources. And I want to speak it. Sijui nitarudia aje, sijui nitarudia aje. Nataka ku open discussion, but I want to say some very nini ambazo I'm preparing your mind to bear it. We always have limited resources. Let me explain this. Number one, I have a limited resource of my height. Because babangu vile alikuwa urefu wake na mamangu, labda this is the best height I can reach. So it means I should know that I'm limited in my height. So I should use my height in the very best possible way inaweza ikanisaidia. Umenielewa chenye nasema? Mnanielewa chenye nasema? So it means we are limited from the genes that you are given. Labda ulipewa genes za weusi. Enda upake Caroline, enda ujibleach. So utajibleach uso, lakini sijui kama umeshaangalia mtu amejibleach. Unapata hizi makucha huku anakaa kama unaona huku, sijui kwa nini bleaching haifanyi kazi. Unaona huku kwa joint ina retain your rangi yako ukifanya vidole hivi. Sitaki kutumia lugha watu watanichukia ama wengine. Unakaa kama si fundi hata. Katuni afadhali. Unajua ukiangalia leopard iko na pattern, iko na nini? Iko na spot hapa na pale, hapa na pale. Kuna milia iko na, lakini sasa wewe una pattern because utaacha, unaona hapa, unaona lips, unaona hapa kwa macho hapa, sijui kama ifiki huku, alafu vidole. Unaona hapa, it's very ununiform. In fact, it's scary. You can imagine mtu ako very white alafu midomo lips zinakaa. I really doesn't want to describe it just in case kuna mtu amenini. But now we have limited resources. Na hapo ndipo naenda kueleza. Because you have very limited resources, it is so much good we transform the energy we have in the very best and advantageous way. For example, si kuna electricity hapa? Si kuna stima?
Ndio.
So hii stima tunaweza tukaitransform ikue, tuweke fan itupee baridi, si ndio?
Mechanic.
Si ndio? Hii stima tunaweza tukaitransform ikuwe from electric to heat, tuchemshe. Tuko na electric kettle, tuko pamoja?
Eh.
Hii stima bado it's the same electricity, we can transform it itupee sauti. Tuko pamoja? But it's the same electricity. But the same electricity tunaweza tukafanya a simple blunder ichome nyumba. Ni kweli ama ni uongo?
Kweli.
Now that's what I was going, hapo ndipo nilikuwa naenda. Because energy cannot be created or destroyed. It must be there. Let us learn the best way to transform our energy in the very best way. Kwa sababu nguvu haziwezi zikatolewa ama tukatengeneza. I doesn't have ability to create some more energy in myself. Of course, energy is divided in different sectors. But then let me try to transform the energy that I have into the very right way. Before tuende kwa exercise, tuko kwa exercise. Do you know kuna kitu kinaitwa is it transmutation? Let me read the very one, eh? Let me give you the very one. Hiyo ndio nataka kuzungumzia, alafu nieleze. Transmutation, eh? There's a writer by the name Napoleon Hill. Napoleon? Napoleon? Napoleon Hill amezungumzia kuhusu transmutation in a great way. Na hapa ndio nataka nieleze. Among the most powerful energy human beings can have and produce, it's the sexual energy. And I want to repeat. I want to repeat. Nataka ingia kwa akili zetu because we are youths. The largest amount of energy the body can produce at an instance is the energy that is channeled through the sexual organs.
Nataka nirudie mpaka isink. Let me explain. The reason is, it's the only energy that carries life in it. And for that very reason, the kings who, who, the kings and our African fathers walikuwa unapata mzee kuna umri alikuwa anafika anakuwa kwa nyumba yake.
King. King.
Si eti hajaoa. Ameoa na kwa nyumba yake na kwa nyumba ambao anakaa na mke wake.
Yeah.
The kings at certain seasons and periods in time they could stay alone na wake wao. Umesoma historia ya Esther, ndio ilikuwa ni sherehe, lakini anasema ni wakati ambao sifai kupatana na hamtaki kujibu. That's the first thing. Number two, wakati wowote Mungu angetaka kupatana na mtu, especially for a serious thing or a serious mission, alikuwa anasema siku 3 fueni nguo na mtu asimkaribie nani?
Okay.
Mtu asimkaribie nani? If the warriors were to go to war, by chance utumwe mahali, hata kama umepatana na mke wako hapo, ulikuwa unafaa unarudi east. That's why Uriah wakati ambapo anaenda kwa mfalme, mfalme anamwambia rudi kwa mke.
Kwa mkeo.
But Uriah as a faithful man
Kwa geti.
analala kwa geti mpaka baadaye anakuwa anauawa. Especially for mental purposes. Iko na vitu mingi, but for the most mental clarity it needs that. So what does that state? Biblia ukisoma 1 John chapter 2 verse number 14 inasema, nawaandikia ninyi wazee, maanake mmemjua Mungu aliyekuwa tangu baba. Nawaandikia ninyi vijana, kwa maana
Kuna nguvu.
kwa maana kwa maana.
Kuna nguvu.
Wewe unafikiria ni misuli tu, si ndio? Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Ah, mtaki kunisikia, si mkae. Mimi nitamaliza tu niende. Kuna kitu nasema hapa na labda mtanielewa. Hii ni kipindi hadi hata si Bible study. Nawaandikia ninyi vijana kwa maana,
Kuna nguvu.
yaani anamaanisha vijana wote wako na six pack. Sasa kama mimi nimeandikiwa kwa sababu mimi niko na maskwembe, niko na six packs, ndivyo mnafikiria? Am I among the youth?
You are.
Maybe I am, si ndio? Of course I am. It was simply because youths are, to some one reason or the other, they have a lot of energy, even in their very, very veins. In their very veins, they have a lot of energy. We shall have a time to talk about testosterone. Why in the Bible hakuna mwanamke hata mmoja aliuawa akipigia akitetea imani? Kuna umeona? Kuna umeona? Petro anasulubiwa, huyu anakatwa kichwa. Mbona why not we see any lady? Au anapenda Yesu? Of course there are some nini, but it's all also back with some science. Sasa ili niweze kumalizia, I'm talking about exercise, eh? We need to see how to transform energy. And one of the easiest way to transform our energy is to do exercise. And I want to explain that. Eh? When we do exercise, when we do what?
Exercise.
When we do what?
Exercise.
This is what happens. Sasa tusikize hapa kidogo ndio nieleze. Number one, kuna visceral fat ambayo inapata hapa. Kuna vijana wanapatana na wao. I'm very happy wana matengenezo, Mungu awabariki sana na most of the youths hapa. Sijui kama umepatana na mtu, sorry to say, nimepatana na mtu hata mama. Sasa after amekuambia magonjwa yote, unamwambia unatumia nini? Alafu enda ndio unamuuliza, are you expectant? Nakwambia daktari, what? Sasa in case mmezoeana, daktari unamaanisha nini? Ama ni madharau? I'm like, ah, hapana. I'm being serious. Sijui kama umepatana mtu ako na bumps kwa tumbo. Inakaa kama Kuna mtu ameniangalia. Of which it has several disadvantages. Tutakuja kuziangalia. And the worst case for a man. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini wanasema mimba na kitambi ni bidii ya wanaume, na usidharau kitambi, mimba ni 50. They try to make it look so good. Lakini wakati tunafanya zoezi, wakati tunafanya nini? This is what happens. Number one, in case you have some fat, in case you have some in your body, that energy is changed.
Fat
Number one, kuna process ambayo inaitwa glycogenesis. The fat is heated up. Umetumia all the glucose you need in the system and it needs a lot of energy. All the fat is converted to give a lot of energy. And one unit of fat can give 9 calories, which is 2 times more than carbohydrates, than glucose. Glucose, 1 unit gives 4 calories. Fat, 1 gives 9 calories. So you have a lot of energy in the morning. That's the first thing. So that energy ambayo ilikuwa stored in your body inakuwa used for your advantage. Tumeelewana hapo? The second thing that happens is kuna kitu ambacho tunaita insulin resistance and insulin sensitivity. Ina happen kwa cell. Inakuwa mwili wako uko na insulin sensitivity. We shall go to the details when we have a blackboard. Vile hatuna whiteboard ama blackboard tueleze. But no, the most important thing is a hormone by the name human growth hormone is secreted in the body ambayo inakukeep always looking beautiful, always looking young, always looking better and better. So in case you want to look young forever, one of the best way is to do exercise.
Way.
Because you can't destroy energy. Na ushakula, that's an energy in the system. And you can't destroy it. So it either sleep somewhere for good or for bad. Lakini kwa sababu kuna a lot of energy, badala hiyo energy itengeneze kitambi na tumbo ambazo zinakaa kama zina nini, na siku hizi wanaume wanakuwa hata na nimeona wanaume wako na hips. Mtu anatembea hivi. Sasa nini? Yes, I've seen some men who you can't differentiate kwa kuangalia nyuma. In fact, hata kuangalia mbele isipokuwa angalia hapa kupanda, kwa sababu hata kuna wako na matiti. I've met such men hapa Nairobi wamejaa. So that's the energy, but that energy, because it can't be destroyed, iko imekuwa kept in the system, but it's doing harmful. So wakati tunafanya exercise, we are transforming that energy. Na the other thing, tuna transform hiyo energy itupee hormones ambazo ni to look young. We are transforming that energy itoe the brain fog. Na hii ndio nataka kusingizia. The brain fog. In case you have any addiction, ikuwe ni ya pornography, ikuwe ni ya nini, the best thing you can do is to do regular exercise. I've tried it. I was sometimes addicted. I was in Form 1, I was addicted to some stuff. And exercise ilinisaidia. Najua huku Meru, ukifika class yetu unafanya nini? Unakuwa mtu mzima, unatahiriwa, unakuwa mtu mzima. So ukikuwa mtu mzima, hata baba yako akupate unafanya nini? Hata hawezi akakuuliza, mama yako kabisa hata hawezi akacomment. So uko na uhuru mwingine, umefika some other levels ya kufanya vitu mingi, kuassociate information hii. Hakuna mwenye anakuuliza. But then when you do exercise, tumesema kama kuna energy inakuwa nyingi sana kwa mwili. Baya tumechanganyika, lakini nitasema hii point. Nitasema hii
Point.
lakini nitaipimia, kuna mahali sitaenda. Kama kuna simu napigiwa na wanaume wengi wakiniambia, especially the married. Daktari, hii maneno uko mahali kuzuri ndio. Sasa mimi nikisikia mtu ananiambia tunaweza tukaongea, namwambia ndio. Ananiambia uko mahali kuna watu wengi, unajua huko unaenda kwa mikutano mingi. Namwambia nikisikia mtu ameanza kuniuliza hivyo namwambia niko na marafiki hapa lakini naweza nikasonga songa. Hiyo ama nikuandikia message uta reply. So unaanza kufikiria anataka kukuuliza dawa ya ulcers, amen? Ama ni nini?
Ni H. pylori, si ndio? Anaumwa na kichwa, si ndio? So the moment naanza kusikia mtu ameanza kutengeneza hiyo mazingira, naanza kujua tu. Okay, anyway, namwambia tuongee. Do you know, sababu Biblia ina encourage abstaining. Sababu Biblia ina encourage nini? Abstinence. Nataka kuzungumzia vitu viwili vitatu alafu nimalize. Ni kwa sababu when we abstain, I think Dr. Fred akikuja ataeleza zaidi. When we abstain as youth, we can interact with the environment in the very best way. Nitakuja kueleza vipi. And wakati ambapo uko na addictions ama uko na feelings, one of the best thing ni kufanyisha mwili mazoezi. Inapotea, inaisha, zinaisha. So this is the thing, eh? When such things happen, mimi nimepata mtu na si mtu mmoja, mtu anabeba gunia za simiti, mtu anafanya mjengo, mtu anafanya someone doing mjengo, si ni watu wengi wanaenda huko?
Yeah.
Ni watu wengi. Baadaye shida zenye ako nazo ni nguvu ana. Sasa unakosa mtu anabeba mjengo, unakosaje nguvu? What does it mean? Na wengine ni watu slim tu, slender. Ni watu tu, watu wanakaa kama hawana nguvu. But they are very fit in very many ways. It means to be fit sio kuwa na misuli pekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sitaki kuongea sana maanake, lakini labda maswali yakiulizwa ndio tuta address. So nataka tu nieleze kwamba when we do exercise, number one, tunatoa all the sitting energy. And let me repeat, is water a form of energy? Does water have any energy in itself?
Yeah.
Does water have any energy in itself? Which energy? No, the potential. Number one, water can be used for geothermal power. Si ni kweli? Si ni kweli? Si ni kweli?
Hydro.
Water can be used to transport goods. Ni kweli? Ni kweli?
Yeah.
Water in itself, it has a lot of energy. But a stagnant water is a dead bed. Mahali popote utapata maji yametulia place moja, mahali popote utapata maji yametulia place, unaweza ikakuwa ni breeding site ya mosquito na vitu mingi.
Moja.
Tumeelewana? So whenever we have an energy that is not being used, that is being packed day by day, that is not being transformed to some other better uses, that energy turns to be harmful.
Yeah.
In fact, how it does, it destroys the holder. Narudia. Wakati kunakuwa na mahali ambapo kuna a lot of energy ambayo haikui used ama transformed, kitu inafanya inaharibu kile ambacho kinashikilia that form of energy. I want to explain. Alafu ndio nikaribishe maswali. Nani amesikia kwamba ukichaji simu ukiwa unatumia ama kama una chaji simu unaiacha inakaa, hata laptops zile ambazo tuko nazo, ukikaa umechaji laptop inakaa na utoi kwa charger, what will happen after some weeks, some months? The battery inakuwa destroyed, inakuwa haiwezi ikahold tena. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maji tukiyaweka kwa chupa. Let me say this. Let me say this alafu nikaribishe maswali. How long with your human wisdom can you preserve something? Let's say water. How long can water last? Can water get bad? Can water get bad? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naona kuna watu wako kwa simu, sijui na kuonea 18. Maji inaweza kuharibika. Maji inaweza kuharibika.
Yes.
Inaharibiwa na nini? Ha?
Nimechanganya vitu mingi, mnakosa hii exercise inaongewa aje. Tulikuwa tuna expect tutatuambia nini nini, lakini sasa sikiza. We were doing a study, how long can water last? How long can water?
Last.
And we came to realize at the tropical regions, water can last for 6 months to 9 months. Ikienda sana ni 1 year. Ukiwa umeistore mahali. Umenielewa chenye nimesema? So leo wewe uchote maji kwa kibuyu, kwa ploti mahali unaishi, uweke pale balcony ama uweke kwa kitchen yako. Hiyo maji ikae 6 months, ikae 9 months. Hiyo maji kuna uwezekano ishaharibika. Ushikunywa maji unasikia iko na harufu yenyewe. Ama maji unasikia. Now this is the secret. But God has preserved water for more than 6,000 years. I know maybe huko unafikiria. Don't you think that water has been preserved na kuchota maji inakuwa fresh leo na ilikuwa fresh some 5,000 years ago? Ama hiyo sio technique. Nataka kurudia. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Maji iliumbwa mara ngapi? Eh? Mara moja, si ndio? Wewe ukiumbwa inafika mahali you expire, you die. Lakini maji imekuwepo for the last 6,000.
Yes.
So how was God able to preserve that water? Yet us we can't preserve it for 1 week, for 1 year. The thing is simple. He keeps water in constant energy. Kuna maji ambayo iko kwa mto inakaa ikitembea. Maji iko kwa bahari inachomwa inapanda juu. So maji kila wakati iko in motion. Kila wakati maji iko, kuna inatembea kwa river inaingia kwa lake.
In motion.
Huko Mombasa kunakuwa na jua nyingi, inapanda juu. Kule Kisii kwa sababu ya Lake Victoria na kwingine kunakuwa jua nyingi. Kwa hivyo kila wakati kunanyesha almost every afternoon.
Kuna
So maji inachukuliwa, kuna inashuka, inaenda kwa bahari, ikifika kwa bahari inachomwa, inatoka kwa bahari inaingia. So maji kila wakati it's in circulation. So the best way to preserve your life, the best way to live the longest life ever is always to do exercise. I want to repeat it because it keeps your blood always in motion. It keeps the energy always transforming from one energy
another.
to keeping your body always active.
Another.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao wameoa kwa sababu hawako hapa, tumekuja kupata more than kuwapea dawa ambazo tunawapea. Some exercises like Kegel exercises, they do far, far, far much better than the herbs we give. Usijali, usijali. But my point is, exercise is really, really necessary for us. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. And of course the last thing is that inatoa the waste.
Amen.
A fit body, a fit body. Mimi nataka kumalizia hapo kwa kukaribisha discussion ya maswali. Anything to do with exercise. Najua nimeongea very shallowly, maana yake leo ni siku ya kwanza nimekuwa nikipima mazingira. Lakini let me give you an example. Chukua Biblia in the book of Psalms chapter 78. I want you to begin from verse 24. Sijui mimi nasikia kutembea tu lakini ni sawa kwa sababu 78 verse 24 inasema sawa.
Nasema hivi, akawanyeshea mana ili wale,
Akawanyeshea mana ili wale,
akawapa nafaka ya mbinguni.
akawapa nafaka ya mbinguni,
Mwanadamu akala chakula cha mashujaa,
mwanadamu akala chakula cha mashujaa.
aliwapelekea chakula cha kuwashibisha.
Aliwapelekea chakula cha wasibisha, lakini
Aliuelekeza upepo wa mashariki mbinguni, akaiongoza kusi na uwezo wake, akawanyeshea nyama kama mavumbi,
kusi na uwezo wake, akawanyeshea nyama kama mavumbi na ndege wenye mabawa kama mchanga wa bahari.
na ndege wenye mabawa kama mchanga wa bahari. Akawaangushia kati ya matuo yao
Akawaangushia kati ya matuo yao,
pande zote za maskani zao,
pande zote za maskani zao,
wakala wakashiba sana, maana aliwaletea walivyovitamani.
wakala wakashiba sana, maana aliwaletea walivyovitamani. Mstari wa 28 kwa sababu ya muda.
28.
Inasema hivi, akawaangushia kati yao samahani, akawaangushia kati ya matuo yao.
Aha. 32.
32 inasema hivi, pamoja nayo wakazidi kutenda dhambi, wale hawakuyaamini wala hawakuyaamini matendo yake ya ajabu.
Aha. Aha. Nadhani nimekupeleka mbio kwa sababu tulikuwa 28 tukafika 29. Tulikuwa 29 eh? Endelea na 29 tu.
Inasema hivi,
Nadhani nataka 30. Endelea. Ehe.
Inasema hivi 29, wakala wakashiba sana, maana aliwaletea walivyovitamani,
Ehe. Ehe. Sawa. Ehe.
hawakuachana na matakwa yao, ila chakula chao kikali ki vinywani mwao.
Ehe. Ehe.
Hasira ya Mungu ikapanda juu yao, akawaua waliokuwa wanono, akawaangusha chini vijana wa Israeli.
Ehe. Asante. Sikia Kiingereza inavyosema. The wrath of God came upon them and slew the fattest of them and smite down the chosen men of Israel. Kuna kitu nataka kueleza hapa. Do you know? Do you know? So many things happen to our body inwardly before they can be manifested outwardly. That's a rule. Narudia. Vitu mingi sana zinafanyika kwa mwili wetu ndani kabla zionekane hii, kabla zionekane hii.
Nje. Nje.
And I want to give a simple thing. Ukipata unajifinya pimples, eh? Unajifinya nini?
Pimples.
Kwanza hizi zenye zinakuwa chungu sana. It suggests you have some issues with your system. Uko na shida kwa mwili wako. Na hiyo shida inamaanisha kwamba mwili uko na a lot of waste, na among the waste ni solidified fat. So before mwili ifike mahali ambapo ngozi inasukumwa inatoka kwa veins, inatoka kwa arteries inapelekwa kwa veins, alafu inakuwa transported mpaka inaanza kutafuta where to dispose, inamaanisha you have been feeding wrongly. So by the time ifike kwamba umekuwa mnono, any time una realize mguu imeanza kukufinya, it means a lot has happened in your system inwardly. And the very first organs to respond huwa inakuwa ni the arteries. Maanake zinachukua chakula alafu baadaye inapelekwa, inakuwa absorbed into the blood, alafu baadaye inaanza kufanya hizo vitu zote. So by the time upate mtu ni mnono, by the time upate mtu ni nani?
No.
You can be sure mishipa yake, you can be sure the liver yake, you can be sure the small intestine, it's even worse. Hamjanielewa chenye nimesema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kama ugonjwa ungekuwa unafanywa na probability, we can have a great probability. Wale ambao wako overweight and obese, you are just sick, ni vile hujakuwa pronounced. Hii BMI ambayo tumekuwa tukipima hapa, by just kukupima ukiwa overweight, naweza nikakwambia wewe kisukari, in the next 3-4 years ukiendelea vile unakula you will be diabetic. In the next 6-7 years you will have a serious hypertension problem. By just weight. Hata mimi sijui unakula nini, unaishi nini, I will just nimetumia nini? Weight. Because the expression of the outward, it tells much about the inward. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So ninapomalizia exercise, exercise keeps us fit. And let me talk the last thing ambao sasa ndio namalizia. The nervous system, nimezungumzia kuhusu the neurons, the brain to respond, we transform that energy. Hiyo energy ambayo, oh, sikuambia, unaona hiyo fat? When you burn the fat, na wakati unazoea kunini kufanya exercise, that exercise, kwa sababu mwili umekuwa in a very active state, na imetoa a lot of energy, na imeproduce a lot of glucose, Huwa inasaidia kufungua new neurotransmitters. Nataka kurudia. New neurotransmitters, which also happens when you play an organ. Ukijifunza kucheza gitaa, there are some new patterns are formed in your brain. Wakati unajifunza a new language, there are some new patterns being formed in your brain. That's why I advise you. Vile tumechanganyika hapa, jifunze Kikisii kidogo. Jifunze Kijaka kidogo. Jifunze Kimeru kidogo. Jifunze Kingiriama kidogo. Jifunze Kikamba kidogo. Some new neurons are being formed. Which the only condition to form some new neurons is by a challenge. Whenever the brain is challenged, it forms some new pathways which will be used later for your benefit. Narudia ya mwisho. Najua nimeongea vitu mingi, mtanisamehe. Sitaki kutoa sijui hii ni nini. Always, anytime ambapo mwili ukitaka kukuwa na the best brain, you must challenge yourself. Watu ambao wanakuwa best, they are not best just because of reading books. Books inakusaidia. But more to that ni unapatana na challenging problems na unapatana na more learned people than you. So mtu anasema point. How did Nelson Mandela become one of the greatest speakers? Yeye anaeleza, anasema his father was a village chief. And always because he was beloved of his father. Kwa sababu alikuwa anapendwa na babake kila wakati. Kila
Wakati.
Babake akienda kufanya uamuzi, alikuwa na wazee ambao walikuwa wanamsaidia, council of elders. Yeye alikuwa anaandamana na baba yake.
Babake.
So na baba yake alimfunza hivi, try as much as possible to speak last. So mzee anasema, anasimama anasema hapana, hiyo kesi haiwezekani hivi na hivi, anapeana sababu. Huyo anasema hii haiwezekani. So watu wote hapa wameongea, mzee yeye anasikiza. He was a good listener. So after amesikiza, ana weigh statement zote, anasema huyu ako na ujinga. Huyu ni tumbo inamsumbua. Huyu ako na point, lakini kuna kitu amemiss. So after listening to 10 people, you can be sure when you speak to the 11th person, if you are sober listening, you may speak something yenye ukireplace the missing things na ukipick. In fact, alikuwa anasikia watu wakiongea na anaangalia reaction ya face za watu. Kuna kitu mtu anaanza kuongea alafu anaanza hata kama mahali tulikuwa, nitapeana mifano iliyo hai. Tulikuwa tunapanga budget ya chapo, tulikuwa tunapanga budget ya, and then mtu mmoja ana comment, mtu mmoja ana
comment.
Sio leo, ni ile siku nyingine. Unajua kuna watu watafikiria ni leo. So tunajaribu kupanga budget ya chapo. Alafu mtu anasema si, tunakula chapo nne. So umeanza kusikia, alafu unapata you can observe the people wamereact aje. Mwingine anasema hii makambi hatukuli chapo, chapo ni mbaya. Alafu unaangalia ladies wengine wanakunja uso. So by the time anakuja kuongea, number one, amejua these people by the face reaction wanataka chapo. These people by their reaction, hii ndio kitu wanataka. So hata kabla aongee, yeye anasema, habari wapendwa. Mimi enyewe mko na hoja nzuri tu, na hoja ya kwanza ambayo nataka kusema ni kwamba kila mtu anafaa kule chapo, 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 chapo kwanza. So before hata aseme hoja yake, before aseme decision, watu washaanza kukubali. So by the time you agree the first, the second and the third thing, before aseme the fourth thing, this person has become your friend. You're like, this person huyu is caring to us. Huyu ndiye hapo anataka tukule, huyu anataka tukule. So by the time anasema the argument, number one, amewin their heart. They are like, oh, huoni? This person alikuwa na huyu. So by the time anakuja anasema, sasa wapendwa, ili hizo chapo tumalize. Si sote tunapenda? Na hizo chapo hatutakula na uji. Si nani alikuwa anasema mkule kwa uji? Rafiki yangu, you had a good suggestion, lakini hapo uji wanaanza kumwangalia hivi. Hapo uji tutarekebisha. Tunataka kamande. Kwa hiyo kamande pia tutaseparate mara mbili. Kuna watu wanapenda supu na kuna wengine hatupendi supu. So sasa everyone Ako represented. Unanielewa chenye nasema? So by the time anakuja kuconclude, everyone ako anaona this, huyu ndiye mtu we. So finally wakati atakuja aseme mmetoa pesa nyingi, mmetoa 200 200, lakini ili tufanikishe hiyo ni shilingi 50 50 tunaongezea ya stew na shilingi 70 70 ya mpishi. Ah, mtu anaanza kusema na zimekuwa mingi, si tunataka chapo, si tunataka kamande ingine kona stew ingine ina, si tutatoa 50 na 70, sawa, tutoeni ndio yangu. So the thing yenye walikuwa wamekataa kutoa wote, kwa sababu kuna some friendliness imekuwa created, kwa sababu kuna some agreement ni mtu wetu. Hiyo 120 yenye mlikuwa na amezidivide, hajasema tunatoa 120, amesema tunatoa 50 ya kamande na 70 ya mpi. So amedivide hiyo problem ikakuwa ni somehow understandable. Hata do you know watu leo ukiambia mtu hivi, "I want to give a half a million to someone who will answer this question." Mwingine akuja aseme, "I want to give 700,000." Unafikiria watu wengi kwa akili. It has been proven. Watu wengi wanasema mimi nataka half a million. It has been proven because of the 1 million, leave alone 700,000. It has been proven psychologically. Bwana Yesu asifiwe. So the more you challenge your brain, it forms some neural patterns which help your brain to reason in a higher and a better way. So whenever you exercise, you are challenging your brain, maanake umeipea variation ya vile imezoea kulala. Si ulikuwa umelala? Then asubuhi out of Sunday after cortisol imekuwa mingi, umeipea a challenge. Na cortisol inafaa kumanage stress. So your cortisol has been trained to adapt with the most strenuous exercise it can be given. By that thing, unapata ukienda kwa class, ukisoma after umefanya exercise, your mind is very sharp to get things. Bwana Yesu asifiwe. For those who are students, I'm telling you the truth. And the final thing is this. Your nervous systems become very, very sensitive. Very, very Very, very
sensitive. sensitive.
Na nitapeana, sijui nipeane na reproductive health way ama nipeane na crisis response way. Nataka nipeane na reproductive health way kwa sababu ndio mtaelewa. Do you know today if we lost the sense of touch, the sense of feeling, touch, we can be very sure. We can be very We can be very
sure. sure.
If we lose the sense of touch, na nimesema only exercise restores that. Because exercise heals neuropathy, that is nervous problem issues. Diabetes brings neuropathy. Exercise restores the nervous functional system. Hii ndio kitu ya mwisho namalizia. Do you know? Najua vitu zingine najaribu kupima sana, but the understanding kazi niko nayo kubwa hapa mimi ni ya kupima. I'm trying to filter my thoughts and to filter my wants. So ndio maana nakaa nikinini because kuna kitu nitasema watu waanze kusema au kusikia hata tuliambiwa. So I'm trying to filter. But let me say this. I've been called to some married people and the only problem was some of them hawana feelings. Of course, kwa sababu ya contraceptives. Wengine hawana nini. But you know, studies were published and I've tried it. Watu ambao wanafanya exercise, watu ambao wanafanya watu ambao wanafanya because their nervous system it's alert.
exercise, exercise,
Their nervous system is
alert.
A simple start, a simple. Na usikose, mbona Biblia inasema kukua hata na separate, eh? Especially kama ni mgonjwa, mwanaume hudumie mwanaume, mwanamke hudumie mwanamke. Na roho nabii inasema kukua ina encourage the distance, eh? A simple touch, a simple ina spike some electric energy in the whole system.
touch
I found it to some very sober people. But then if your body is very sensitive, you are very sober, you are fit man.
Kuna mtu, I'm telling you the truth. Sasa mtakubali nitembee. Hata zikikaa huko narudi. Kuna mtu ambaye akikwambia, "Hey Justin, hii shati yako iko smart." But just that touch. Hata ongea. But jamaa ni vile ni Mkristo. Mtanielewa chenye nasema. Mimi mtanielewa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa shida ni vile asipo asipo which means the moment we lose the sense of touch, there will be even no reproduction.
Touch. Touch.
I don't know whether you can relate, but if you can't relate, it's okay. Maybe your age does not allow you to. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So generally, at the best time,
Time.
the best time to have our systems in the very best position, it's now as youth. Because now as youth, you do exercise, ina keep your body alert. You do exercises, inakusaidia kurudisha your body normal. You do exercises, zinakusaidia kutoa hata feelings mbaya, hata mawazo mabaya. The best way to overcome any form of addiction, whether alcohol, whether pornographic or anything, is to do exercise. Why? It strains. It does what?
Strength.
It strains your mind, your neurons. Na zinapoform a new pattern, the problem comes is this, eh? When they form a new pattern, na ninarudia. When they form a new pattern, na ninarudia, your body experiences a certain level of pleasure that itatamani tena na tena. Nataka nirudie. Kuna watu ambao walikuwa wanafikiri hiki chakula ndicho tamu. But the moment you find another person ambaye amepika zaidi, una change your taste. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo?
Kweli.
Kwa sababu number one, maybe you have found something that tastes better than before. So you upgrade yourself. And we are meant to be tukua watu wa kuji upgrade. Umenielewa?
Ndiyo.
Mimi ni mara ngapi nimechukua kitabu cha anatomy and physiology, I'm just reading about the kidney, then nimepata a very another point ambayo labda nikisoma sikuipata last time, and I'm like, oh. Kama kuna information leo nimeambiwa na Mr. Kirama, tutakuja kuidiscuss. Kuna research amefanya concerning fortified wheat and fortified products. Eh? Hiyo tutaiongea, hiyo ilinishtua sana. Na leo tu ndio kitu nimekuwa nikifikiria. So number one, we change the preference from a better taste. Kama umejua sukari ni tamu, siku moja ukaonja asali ukasikia ni tamu zaidi, sukari inakuwa haikupendezi tena, unatafuta asali.
Asante.
Umenielewa? The second thing is, kama ulikuwa na information ukapewa a better version of information, you tend to disregard hiyo ingine. Umenielewa chenye nasema?
Yeah.
So the moment we no longer hatupendi kucheza na toys, ni kwa sababu kuna information ambayo tulipata ambayo iko juu zaidi, wewe unataka kufanya kitu ambacho unaona ikiwaka. Mnanielewa? So the moment you do exercise, inaanza kucreatea some new neurons ziko of higher power, zinakupeleka hata higher power kiasi kwamba vitu ambazo zilikuwa zikikupea pleasure before, they no longer do that.
Ndiyo.
And I can even ask you some questions. Mimi kitambo kuna some, okay, kuna wakati nilikuwa napenda DJ Afro sana. Hata singekula. We were speaking. Mtumishi Mtisa naye alikuwa anapenda reggae. Atawaambia akipata muda. Huku kutakuwa na testimonial. Unaona zile nyimbo za vinyozi. Kama kadabadala. Alikuwa Rastafari. Atawaeleza baadaye. Lakini siku hizi mimi nikiona mtu anawatch Afro, I'm like, why should you even? Kuna walikuwa wanapenda Afro ikafika mahali wakaanza kupenda series. Kuna mtu kama huyo? So what happened? Ukatoka kwa Afro ukafika series. Unaiwatch masaa 8. Is that you felt Hii ilikuwa ni utoto. Na kama kuambiwa na DJ ati or hii ni kelele. Unanielewa? This noise. Let me just listen to English myself. Hii na lose the taste, eh? Umenielewa? So the more you get a better version, the previous one inakaa it doesn't make a lot of sense to you. Umenielewa? So the moment we do some exercises, hizo vitu zingine ambazo sasa ilikuwa ni kuangalia nini, ni kufanya nini, una feel hii ni uchafu.
Yeah.
Unanielewa chenye nasema? So the best way to overcome is to get a better version.
Yeah.
Na ninapomalizia, I don't know it ends. Wale ambao wanataka kusaidia the brain, the best way to have the strongest mental energy is to memorize the scriptures with understanding. I've done it. Nitawapea testimonials baadaye. Na when you strain your mind, when you strain your body, you get that advantage. Nimeongea sana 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 kwa sababu nilitaka, kwanza nataka tuende zoezi kesho asubuhi. Amen.
Amen.
Amen. Wangapi wanataka tukue yangu?
Nine.
Kuna mtu hataki tukue yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I'm sure we all want to live the best lives. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzee Makao tukiwa makambi Kisii alituambia kwa 75 years. How old?
75.
Hiyo aliniambia in person. Lakini alituambia baba yake ako 135 years. Ako 1 na anatembea, anafanya vitu zote.
135.
Sasa anatuambia mimi natafuta hiyo 60 yenye imebaki. Mtu ako 75 na ako so optimistic anatafuta miaka ingine si kama baba yake.
6.
Na anatuambia hata anawajengea. And I was, hiyo kitu ilinitouch sana. Mimi nikajambia, kumbe mimi naangalia miaka kidogo. Sasa mimi nimeanza kuambia Mungu nataka miaka ya Musa pekee. Just 120. Just nakuwa kimzee hapo, niko na madevu hapo.
20.
Sasa I'm trying to picture myself nimezeeka na sasa sitembei na nini because I do exercise, eh? And I keep healthy laws. I can stand upright. I'm 120, that is of course kama Yesu atakawia. Alafu naona kijana yangu ako na mtoto, mtoto wake ako na mtoto. Alafu sasa huyo mtoto wake anakuja kuniomba ushauri. Nioe yule msichana guka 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 guka. Ama unajua wazee ukaa vizuri. Mimi nataka naita kimtu kikubwa kimzee kiko na ndevu na wewe kuja. Najua tutakosana. Naambia au unajua na watu wazee vile wana nini. So I'm trying to figure myself out. Mtu ako 135 years. Anyway, maybe hutaki kuishi miaka mingi na ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. But we should live the best life God can give us. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimeongea sana na sikukusudia hivyo. So, tunataka kufunga hiki kipindi kwa kukaribisha maswali. Nimejua nimeongea vitu mingi. Mimi sikuwa speaker wa leo, mimi sikuwa speaker wa health. Na nimeshikilia tu nafasi ya Dr. Fred. Nimeshikilia nafasi ya Dr. Fred. Nataka kukaribisha any question revolving around exercise, revolving anything that I've said. Anyone with any question? Kama kuna swali inua mkono. Yes, apewe kipaza sauti. Tuanzie na Brian Kelele.
Umeuliza kwamba mtu mwenye ako laziness anakaa mwerevu sana, na kuna kitu kingine umeongea, mtu akifanya exercise na anakaa mwerevu.
Aha. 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 Aha.
Sasa hizi mbili zinaambatana aje?
Asante, asante. A good question. Siko na encourage watu wa lazy in any way. I was just trying to give an instance. Kuna watu wanakuwa wako somehow lazy but they are very creative. Say the laziness inakufanya kuwa creative. Oh, God forbid. Bwana Yesu asifiwe. Laziness does not make you to be sharp, eh? But there are some people who are lazy but very like nimepata mtu Unajua pia laziness inalingana unaisemea vipi. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
I have a friend of mine who is really lazy, lazy in a way. But now hiyo laziness yake yeye ako sharp eh. Ukimwangalia utafikiria ni lazy. But si hiyo laziness imemfanya sharp. Ni hiyo sharp imemfanya aonekane lazy. Umepata mtu ambaye ako na biashara kadhaa zinafanywa mahali, yeye haendangi kazi, kazi yake tu ni simu na laptop. Umepatana watu kama mimi nikiwa campus, nikiwa second year, nilipata vitu na online writing eh. So nikafanya hivi, sikupata account yangu lakini nikakuwa niko na direct client. Wale ambao wamekuwa nini wamepatana wanaitwa DC. So mtu anakupea kazi, unafanya, unajibu, unampelekea. So nikakuja kupata this nini idea kutoka kwa mtu, nikajua I can handle more tasks than I am capable of. So mimi nilikuwa nafanya programming purely, lakini napea watu kufanya academic writing. So mimi nakupea papers eh. So utafanya papers 5 na kulipa 300 per page, na mimi nalipwa 400 ama 450. So yenyewe I'm lazy because kazi yangu tu ni kukwambia, ni kukupush deadline. Unajua ni saa ngapi? Zimebaki 40 minutes. Nitumie kazi ni check. Lakini nimeshinda, unajua nimeshinda wapi? Nimeshinda tu kwa shughuli zangu huko. Lakini deadlines niko nazo, najua saa hizi nafaa kupiga saa. So utaona nimefika saa 6 nasema hapana, wacha nirudi kwa nyumba. So nimeenda rudi kwa nyumba kupiga simu, nataka kufollow up. So huyo mtu ni lazy generally kwa sababu yeye ameshinda kwa kazi zake. Leo sina kazi ya kufanya, lakini kuna watu wangu wanafanya kazi. So huyo mtu unaweza kusema ni lazy. Si ati laziness imemsaidia kuwa sharp, but hiyo sharpness imemfanya akasound lazy. Sikuwa namaanisha kabisa hivyo. Na some people ambao asante, acha tu nijibu hivi. Bwana Yesu asifiwe. So exercise inakusaidia sana your brain. Yeah, tutakuja hapo nitauliza swali.
Kuna exercises zenye umekuwa ukitufundisha na kuna ile inafanywa gym, kwenda kuinua machuma with an aim of building, kuwa na mwili kubwa, abs and tubes.
Aha.
Hiyo ni tunaweza ita exercise, ni exercise na by the way inafaa.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. In fact, unajua hata leo nabii nazungumzia kuhusu gym. You can just write gym, but let me talk about that. Mimi exercise yenye nazungumzia na ambayo nimesema inafanya hizo vitu zote to a great extent ifanywe gym. Nimeona mtu mmoja pekee ambaye amefanya exercise to a great, anaitwa a walking robot, a human robot. Kuna jamaa fulani kwa Facebook eh? Na sijui nitapata jina lake, ameshare some things.
Naitwa Lucas.
Anaitwa Lucas da Silva.
Lucas da Silva.
He is the only man, he is a bodybuilder and he can, kama ni mbio, anatoka mbio 100 kwa 100. Mwili wake uko fit. Akisimama yani ako sawa, lakini angalia watu kama Gachau. Umeona Gachau? Oh, namtaja. Kuna bodybuilders wako Kenya, kifua iko hivi, anatumia steroids. But now the worst part, wale ambao wanaenda gym, it's okay if you do a balanced body. Usikuwe gym yako tu ni kujaza kifua, because when you do that, energy cannot be created or it cannot be created or it cannot be created or but it can be transformed. Do you know what happens? Sorry to say, most men who go for gym, na inakuwa wafanyi a whole body exercise. Their exercise is about the muscles za kifua, za mikono na za miguu. Do you know what happens? Kuna kitu nilitaja na watu hawakusikia. Nilitaja kuhusu testosterone na vitu zingine. Na nikasema the greatest energy it's given for production, for reproduction. Umenielewa? So that energy is converted to make you have the biceps, the cubes, but at the expense of what?
Losing.
Hamjanielewa? And that's why most of the bodybuilders, they rely on steroids. Sikiza Gachau anasema mimi najidunga testosterone moja kabla aende mazoezi. Anakunywa Viagra anaenda zoezi. Sijui ni ya kazi gani, but that's how serious it is. So it's generally unhealthy. Why should you transform the energy to help your family, to keep your family together, to get good Babies into muscles. It doesn't make sense to me. Umenielewa chenye nimesema? But because kuna watu wanataka kujitengenezea jina at different set, then you can go. But if you really want to help your body, do a balanced exercise. Kama ni gym, enda kimbia na kale kakitu kukimbia, chapa chapa mbili, chapa chapa press up, fanya hivi mbili mbili tatu hivi, have your own body inakuwa advantage. Umenielewa? Yes. Na ukitaka kuamini huyo mtu, the moment anaacha kulift, mwili wake inaanza kurudi to normal. Yeah. So it means those muscles were not really long lasting, eh? Zilikuwa ni vitu ambazo zinakuwa affected na continual nini, but you are depleting your energy to create some other unnecessary needs. So it's not advisable to go for just one like face. Ni vizuri unafanyia mwili wako wote exercise. Wewe ushike builders wengi washtue. Ah, ndio hawana. Bwana Yesu asifiwe. Imeeleweka? Yes, nimejibu tu with some science ambayo inawezekana. Nani mwingine akona swali? Patia huyu kwanza alafu turudi huko nyuma. Patie Jackie.
So nimeona ukipima watu weight na height.
Yes. Yeah.
So is there any relationship between height and weight?
Kuna kubwa sana. Hata nataka nilikuwa nangoja wasahau ndio nikiwaitisha. Naona kama watakumbuka. Unajua wengi hawakuandika. Anajua wengine nakumbuka 2.34, si ndio? Anyway, yes, there's a big relationship, eh? Kuna kitu tunaita body mass index. Body mass index. Na nataka wafanye, you take your kgs, eh? Kama ulikuwa 50 kg, divide your height in meters squared. Tuseme kama mimi, kama I think I'm 162, 163. Kama nilikuwa 166 sijui. Sitakumbuka ndio nitapimwa. Tuseme I'm 163 centimeters, si ndio? So hiyo ni 1.63. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuseme niko 51 kg, an example. So nafaa kusema 51 divide bracket 1.63 times 1.63. Umenielewa? Umenielewa? Your height over your weight over height times height. Ndio nasema iko una convert to meters. So that's your BMI. There's a normal range, kuna underweight, kuna normal, kuna overweight na kuna obese. Lakini watu wengi hapa wako fit. Na ukifika overweight, kuna some risk ambazo zimeanza kuingia kwa mwili wako. Ukienda obese, it's even worse. Ukikuwa underweight, unafaa uangalie chakula. Tumeelewana? Hiyo tutakuja kuaddress. There's a big relationship. I can give the ranges, eh? From 0 to 18.5, it's underweight. Nani amepata answer yake atuambie mfano? Acha tu hesabu ya Suzy na ya Brian, wamejiinua wawili. What's your weight? Tufungue ni calculator, tufungue calculator. Calculator. Tuanzie na Brian. What's your weight?
23.88.
What's your weight?
My weight is 69.
Okay, asante. Tumejibu swali. 69. 69 divide, what's your height?
1.7.
Ilikuwa hivyo tu 1.7.
Yeah.
Kwani unakaa kama hujafikisha? Nimepata, nani amepata answer ya BMI yake? Nimesema weight divide height squared in meters. So nimehesabu 69 divide bracket 1.7 times 1.7 into bracket. Umejaribu? My case napata 23.875 432 525 951 55 23.87 ama 23.9. Suzy, tupe yako. Your weight is 53.5. Height 1 5. 1.55 times 1.55. Hii inakuja 22. 22.3. So below 18.5. Na kuna rafiki moja na suspect atakuwa below 18.5. Moja wawili. But I think ni moja. Below 18.5 ni underweight. Above 25 ni overweight. So normally it's between 18.5 to 25. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Between 18.5 to 25. From 25 to 30 ni overweight. From 30 to 35 ni obese class 1. 35 to 40 obese class 2. Hiyo ingine ni so serious. Kuna mama nimempima ako around 1.5 nini? Alikuwa 1.5 ama alikuwa 1.6, alafu alikuwa anapima 106 kg. So try to imagine 1.6 times 1.6, 105. In fact, iliitwa session ya kunini 1.106 kg divide 1.6 times 1.6. Ni mama ako hivi kiduri hii, hata ni mfanyakazi in one of the institutions. That's 41. Do you know? Acha niache kuongea mingi. That's serious, that's serious. Acha nisiongee mengi. But umeelewa? Na hiyo inadetermine kuhusu health. Eh? The moment umefika overweight kuelekea huko, you have risk of some main diseases. Number one, hypertension. Number two, diabetes. This main, eh? Lakini kuna zingine pia. They can easily kick you off without an alarm. Nani mwingine ambaye ako na swali? Yes, there are very kipaza sauti alafu turudi huko nyuma. Sawa, rudi nyuma alafu tutakuja hapa.
Okay, swali nataka naomba niulize ni kuna watu wanafanya kazi ngumu kama hizi kazi za ujenzi.
Aha. Kweli.
Saa zingine unakuta wanabeba mawe, wanakoroga simiti na kwa mchanga, ama saa zingine wanainama wakiinuka wakipeana ni hizo material. Sasa kazi ni mingi. Sasa watu kama hao nafikiri hiyo inaweza kuwa ni exercise ya kutosha, ama lazima bado wao wanafanya exercise?
Asante, asante. Bwana, aha.
Alafu nimalizie, ulikuwa umesema utazungumzia kuhusiana na sijui umesema kitu kama like building a healthy mind ama kuwa na akili kubwa, kulingana na huyu kijana mwenye ulikuwa unasimulia, unasema alikuwa anakuwa absent wakati uko kwa shule, lakini akirudi akiangalia tu ile kazi yenye mmefanya, yani anachukua tu muda mfupi tu anamaliza kila kitu na anakuwa ako sawa. Sasa mtu anawezaje kuwa na brain kama hiyo?
Asante, asante. Swali nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka kujibu na hapa mnishike vizuri sana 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 sana.
Sawa.
This is the thing, eh? Wakati unafanya kazi kama za mjengo na nini, kazi ambazo zinahusisha mwili sana, you are doing exercise, you may not even need more. Hata labda uhitaji zoezi zingine, but now this is the question. Na naomba tushike hapa. The question is, especially kama unafanya zoezi, kazi ambayo ni zoezi, in most of the times you overdo it. I want to repeat. Have you realized in the most of runners, watu ambao ni wachezaji mpira wengi, watu ambao ni wakimbiaji wengi, they retire early. Nani amerealize hivyo? They retire early. Why? Their bodies, they were not doing exercise, walikuwa job, walikuwa mboka. So because they were walikuwa job na hutaki foreman akufuta kazi, hata kamfuko kasimiti hata unaweza ukakabeba hata hivi, kwa sababu you want. Hata mara nyingine unataka kutisha mbogi.
So hiyo simiti hata ukichota unapata wengine wanachota hivi. Sasa wewe unakuja hata na yako ni improvise. Ama unataka kukua kama wao. So because of umeifanya kama kazi, in most of the cases we ina break a number of health laws. Unanielewa chenye nasema? Unanielewa chenye nasema? Because of good exercise, inafaa the best exercise is high intensity interval training exercise. Kama nilikuwa nafanyisha watu hapa. Tunafanya, tumeanza kusweat, tunawaambia sekunde 10 za kufanya fanya hivi, za kuvuta hewa. You should have some time to take some oxygen, sometimes even to hydrate. So kwa sababu umefanya kama kazi, you break a lot of laws za afya in some ways. And for that reason, your exercise, if you do it continually for 20 years, it may cost you the big part of your life later. Kuna watu wengi ambao wamekuwa runners, amepata mamilioni, lakini after ameretire, of which kuna signs huwa anasikia unaambiwa wewe we advise you to retire. Unapata alishikwa na arthritis ya ajabu. So they live their lives under medication.
Hebu dakika moja tu daktari.
Yes.
Kuna hawa jamaa ambao wanapatikana pale especially hapa Gikomba.
Eh.
Kuna wanaume ambao huwa wanabeba hizi beli mpaka yani amezoea, unakuta kama ni 100 kg anatembea ni kama hajabeba kitu.
Mm.
Na kuna wale wamefanya kazi kwa muda mrefu.
Eh. Eh.
Sasa una maana kazi kama ile inafaa mtu aende retire mapema ama inakuwaje? Kwa sababu anaona kuna madhara yake, sababu unakuta anaweza beba hata zaidi ya beli kama hata 20 ama 10, ama saa zingine kuna container imekuja imejaa hizo beli. Sasa wanabeba zile beli, unakuta mtu ameswitch anafanya kazi yani ana overwork ile na anafanya kazi sasa, yani unakuta huyu mtu mpaka unaona huyu, ai, siwezi taka kuwa na maisha kama hiyo, ama wajamaa wa mkokoteni hiyo life.
Asante.
Hapo ndio ningependa uzungumzie.
Yes, I want to explain. Acha nieleze hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu tunaita adaptability na ni nzuri, inatusaidia to survive. Eh? Umenielewa? But then at the same time, na kuna kitu ambacho kuna factors mbili nataka tuangalie.
Ndio.
Kuna watu ambao generally their talent ni energy, physical body. Umenielewa? Kuna watu ambao kitu ambacho Mungu aliwapea, hata kuwapea akili mingi, lakini aliwapea mwili iko na nguvu. Mwili iko na
Nguvu.
which is good. But most of the people wana tend to misuse it. They overdo. So what I would advise is, hata ukijipata uko na nguvu nyingi, hata ukijipata uko na nguvu nyingi,
Nyingi.
try as much as possible kukua na kiasi. Hiyo ndio point ya kwanza. But the moment umerealize kwamba umemisuse, try to retire early na ujaribu sasa kupumzisha mwili wako. Because hawa watu nao siku ambao wanakuwa na some problems, they will be lasting. Itakuwa ni shida ambayo ni irreversible. Kuna wengi nimepatana nao watu wakubwa, lakini kwa sababu ya kustrain, at some point alistrain kukakuwa na some dislocations za disc. But kwa sababu alikuwa amebeba nini, it was so permanent kiasi kwamba the only thing unaweza ukafanya ni aishi na hiyo condition. And you know them, kama kuna mahali unafaa kuguard sana ni muongo, especially the men. Yes. So they should retire early and they should really, wanafaa kukuwa na temperance sana, hata ukiwa na nguvu.
Na sasa niulize, sasa umesema kuna wale watu wako na nguvu mingi. Sasa mtu akiwa na nguvu mingi na unasema hiyo kazi pengine inamfaa sana, utawezaje kujua huyu mtu ako na nguvu mingi na hiyo kazi iko fit kwake?
Kuna vitu mingi.
Kwa sababu kuna kajamaa kingine tuko nafanya kazi kafupi hivi, lakini kanainua mawe jiko kubwa hivi, kanashika hivi na ni kafupi, hata si ati ako na nguvu mingi, lakini mkianza kufanya kazi unashtuka, unaona kumbe wewe hata ni kama ni mchezo tu uko nao. Sasa hebu hapo ningependa utuelezee, na kuna watu wa very slim ni wembamba, lakini ukiangalia ile kazi anafanya na vile zile vitu wanabeba, unashangaa yeye anajiekelea, na wewe umenenepa, uko na mwili mnene, lakini inabidi usaidie.
Asante, asante. Asante. Tutamaliza hiyo alafu kuja kwa Beri tumalizie hapo. Nataka tumalizie na swali la Beri.
Kuna factors mingi sana za kuangalia. Unanielewa? Na the best thing mtu mwenyewe hata ujua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajuaje umeshiba? Unajuaje umeshiba? Ati unasikia tumbo uchungu? Tusicheke. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Some things hata uambiwe na mtu. Unanielewa? Kuna vitu ambavyo unang'ang'ana hivi unasikia hii ni nzito. Tuko pamoja?
Ndio.
So kuna mtu ambaye amesikia hii ni nzito, lakini sasa lazima ainue ili akubalike kazi,
Kazini.
ama ameinua, amelala, hiyo muongo imemuuma siku yote. Amefanya kazi wiki moja, lakini uchungu haishi. Kuna watu wanaenda kununua some painkillers, huwa wanakunywa painkillers kila jioni ili kila siku aende huyo mtu anajiumiza.
Kila jioni. Kazi.
Umenielewa?
Ndio.
Umenielewa? Kuna mtu ambaye after kufanya kazi umeanza kufeel some experiences mbaya mbaya kwa mwili. Kuna vitu mingi ambazo sitaweza kuzilist, which is a sign you overworking. Tuko pamoja? So kuna signs mingi tu Mungu hutupea kwa mwili wetu. Hata uwezi ukamhukumu, labda unaweza ukaona kidogo umuulize, lakini huenda akakubali ama akatae. So we should learn to understand our bodies. Hiyo nitakuja kueleza. Kuna vitu mingi zimefanyika watu hatuelewi miili, but we really can learn to understand our bodies. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nachukua swali la mwisho nimalize. Na nimechukua muda mwingi sana. Na the next session itakuwa ni courtship. So sijui kama tutakula supper kwanza alafu tu form. I feel like mwalimu Tisa atatupea suggestion, we shall share, atatuongeza. Ndio. Of course leo tulianzia kuchelewa na vitu mingi. Yes, ask the question.
Okay. Ulikuwa unaongelea kuhusu body mass, eh?
Tunaomba usimame.
Okay, ulikuwa unaongelea kuhusu BMI and you were listing hizo. So nilikuwa nauliza hiyo kuwa underweight. Kama mtu ako underweight ako sawa ama? Alafu tuseme mtu alikuwa overweight na akaamua kureduce akuwe normal. Ni atatumia mbinu gani asifike underweight, yani ya maintain?
Asante. Underweight is not really, si nzuri, si?
Nzuri.
But statistics zimeonyesha 60% overweight ndio the problem na ndio iko na shida na watu wengi. In fact, watu wako underweight ni very few. Umenielewa? Na kuna watu ambao genetically miili yao haiwezi ka expand sana. Na in case iko hivyo, then it means huyo mtu ako sawa tu. Umenielewa? But of course kuna vitu wanaweza ka modify, taking a lot of starch inaweza ikasaidia. Kuhakikisha uendi below ufike underweight, ni measures unafaa kuangalia. Number one, hii ni vitu mingi. Kuna vyakula, for example, you change. Kama ulikuwa unakula mara tatu, unaanza kukula mara mbili, mara mbili. Kama ulikuwa unakula vyakula za starch sana, unapunguza. But the moment umefika normal, the moment umefika, the moment umefika,
No. No.
unafaa sasa kuangalia the best feeding pattern within you. Usiendelee kama ulikuwa unakula one, kama ulikuwa unakula kitambo 3 meals ukaenda tu ukafika 1, usiendelee kukula 1, kula na mbili. Kula na ngapi?
Mbili.
Yeah, angalia the middle ground. Kama ni starch ulikuwa umezitoa kabisa, unaweza kuongezea kidogo, lakini sio in excess. You just keep up. Na kuna vitu mingi zenye zinafanya watu wa lose weight, by the way. So you just balance them. Nitakuonyesha in case you have a personal question, naweza nikaeleza. But you just keep a balance. How? Unaangalia meal plan yako when you are overweight, meal plan yako wakati umekuwa ukilose, and then you strike a balance. So kama ulikuwa unakula 3 meals ndio ukakuwa overweight, ili ukue ushuke chini, umekuwa ukikula 1, we can now work with the 2. It's just simple. We can now work with Kama ulikuwa umetoa starch kabisa, you can now And some complex starch.
2.
Na uone mwili wako una behave aje. But generally, kama unaweza ukakula vizuri na keep exercise. Na keep bila kukula excessively, your body kila wakati inakuwa nini?
Exercise.
Exercise is the best moderate. Hata ukitaka ku gain weight, by the way, do exercise then eat well. You can eat well na usiongezee. But when you do exercise and eat well, your body needs that a lot of energy. So itahitaji utakula na itakuwa absorbed, inasaidia mwili. Na kama uko overweight, udo exercise alafu upunguze meal, inakushusha. Ufanye exercise ukule vizuri, inakupandisha. Umeelewa chenye nimesema?
Eh.
Umeelewa chenye nimesema?
Eh.
Kama uko overweight, do exercise, punguza chakula, starch specifically. Kama uko underweight, do exercise, kula, ongezea starch, inakuwekea balance. Umenielewa kweli ama wewe mwenye kuuliza swali? Your face expresses something different from what I would expect from a well answered.
Nini hapo kwa diet. Nilikuwa nasema okay, kuna wale watu wanasema eti you are not supposed to eat sijui carbohydrates, unafaa tu kula proteins na vegetables. So what is your opinion on that? Kama mtu
Ukiwa unataka lose weight,
Hapo mtu kuna watu wengine wanasema you're supposed to cut off carbohydrates. Is that good or
sio watu wanasema, the scientific study inaitwa ketones diet ama Dr. Atkins diet. The essential food, carbohydrate is not one of the essential foods. So it's really right, especially if you want to lose weight.
haina effect?
Hakuna effect. But hakikisha unakula. Tuombe tumalize. Tuombe tumalize. Tumechukua muda. Gidi, tutakupea next time. Gideon. Next time please. Our dear and loving Father, thank you so much for such a wonderful session. Any good thing that you intended to reach to your children, may it be of an advantage to all of us. Forgive us for iniquities. Show us our ways, our mistakes, where we have gone astray, that we may change for your goodness. Glorify thyself as our prayer through faith in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. I've been a very poor manager today, time manager, na najua tumechoka. Hata mimi nimechoka sana. Naomba tufanye hivi. Supper iko karibu kuiva. Supper.